TUNAANDAA maulidi ya milioni 30, hatuwezi tukashindwa kufanya kongamano. Sheikh Abbas ni Sheikh Ramadhani, maulidi mwaka huu imekwenda live. Huwezi ukashindwa kufanya kongamano min qablu wa min ba'd. Huu ni wito wangu. Hata zile maulidi za uchochoroni zitanguliwe na makongamano. Ni vyema maulidi zetu tuzitangulize na makongamano. Hili ndiyo ombi langu kwenu. Na Sheikh Walidi kwa kuwa ni fasaha atalizungumza hili kwa ufasaha aliyomjalia Mwenyezi Mungu. Muhammadu mahmuduna muraduna liqaihi, Muhammadu mahmuduna muraduna liqaihi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Nimshukuru Sheikh wetu, ndugu yetu, mwenzetu Sheikh Muharram bin Rashid wa Mziwanda kwa kuniomba mwenzake ndani ya Pwani kumkaribisha mwenzetu, nashindwa niseme Pwani au Dar es Salaam, manake assist imetoka kwa Wapwani, imekuja kwa Wapwani, inakwenda kwa Dar es Salaam. Kabla sijamnyua kaka yangu Sheikh Walidi ni Sheikh Alhadi Umar, niliseme jambo moja. Leo nimelifuatilia kongamano lililofanyika hapa la Mtume na Maendeleo. Kwanza nimpongeze sana Sheikh Muharram bin Rashid wa Mziwanda. Kongamano lile ni kubwa sana na linafuatiliwa sana na wasomi, lakini linafuatiliwa sana na wasiokuwa Waislamu. Na hiki ndicho kilichomfanya nadhani ndugu yangu, rafiki yangu aniombe kabla ya kumuinua shekhe kulisema jambo hili. Wasiokuwa Waislamu wanafuatilia sana mambo ya Waislamu bila sisi Waislamu kujua. Kongamano lile limemzungumza Mtume Muhammad na maendeleo. Mashekhe waliohudhuria pale na walio present mada mbalimbali, nchi ilisimama kwa muda ili Waislamu tulijue. Kongamano limeleta natija kubwa sana. Ombi langu kwetu sisi wapenzi wa Mtume Muhammad, jambo zuri siku zote linatakiwa liigwe. Sisi tunaofanya hadhara, muda huu ambao mashekhe wanazungumza ni mdogo. Nitoe wito kwa niaba ya mashekhe, maulidi zetu waliotangulia mbele ya haki, kama Mwenyezi Mungu atawafufua waje leo waione hii hadhara. Sina hakika kwa Dar es Salaam, kwa hadhara Iliyokusanya halaiki ya wapenzi wa Mtume Muhammad. Alhaqu yuqal, Sheikh Muharram Mtume kamwitika. Ni vyema maulidi zetu tuzitangulize na makongamano. Hili ndiyo ombi langu kwenu. Na Sheikh Walidi kwa kuwa ni fasaha atalizungumza hili kwa ufasaha aliyomjalia Mwenyezi Mungu. Maulidi zetu zitanguliwe na makongamano. Nitamshauri Sheikh wetu Ali bin Sheikh Muhiddin Mkoyogole Kadiria mwakani kongamano Sheikh Muharram Mziwanda utakuja kulisimamia. Lakini kwa wale wa Pwani, maulidi ya mkoa wa Pwani biidhnillahi taala mwakani TUNAANDAA maulidi ya milioni 30, hatuwezi tukashindwa kufanya kongamano. Sheikh Abbas ni Sheikh Ramadhani, maulidi mwaka huu imekwenda live. Huwezi ukashindwa kufanya kongamano min qablu wa min ba'd. Wa yawmaidhin yafrahu almu'minun. Huu ni wito wangu, hata zile maulidi za uchochoroni zitanguliwe na makongamano. Huu ndio wito ambao ninautoa kwa wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Maulidi zetu tuzidi kuzipamba kwa kuzitanguliza kwa makongamano kama hili ambalo amelifanya au anaendelea kulifanya Sheikh Muharram bin Rashid wa Mziwanda. Na kakaangu Walidi ni mtu wa Alwatan, ninaamini na yeye kalianzisha jambo hilo ndani ya mkoa wake. Basi hili jambo lipambe maulidi zote za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sheikh Walidi, kwa niaba ya Sheikh Muharram bin Rashid wa Mziwanda, nichukue nafasi hii kukukaribisha ili uweze kuzungumza na waumini waliohudhuria hapa.